Kuna fadhila kuu za kibinadamu. Kwa hizi zinamsaidia mmoja kumpenda Mungu na jirani. Zinamfanya mtu kuwa mwema na zinamuunganisha mtu na Mungu wake. Zinawezesha fadhila, na maana zinasaidia pia hata kuishi fadhila nyingine. Fadhila hizo, ya kwanza ni busara, kuna haki, kuna nguvu ama uhodari, kuna kiasi. Busara, haki, nguvu ama uhodari na kiasi. Hizi ni fadhila za kibinadamu. Pengine inawezekana usizichukue zote ukaziishi kwa pamoja, lakini ukasema nataka nichague moja, tutaka niishi kiasi kitu pekee yake. Kiasi, ukisema unaishi kiasi, nyingine zitafuata. Utakuwa mtu wa haki, Utakuwa mtu wa haki. Utashi wa kutoa kwa Mungu na kwa binadamu kile kinachostahili. Ule utashi haki. Kutoa kile kinachostahili kwa Mungu na kwa binadamu wenzia. Kile hapo tuwekane vizuri kabisa. Ukisema kutoa kile kinachostahili kwa mtu yoyote, lazima itumike busara pia. Ndio maana lazima kuwepo busara. Kama kusema kwamba kwa mtu yoyote apate haki ya aina moja, kama ni wanasema sheria ni msumeno, si ndio hivyo? Ukata huku na kule. Ni kweli. Lakini tutangulize kwanza utu. Wanasema munu numbula, si ndio hivyo? Munu numbula. Kwa hizi ndio zinategemeana. Ukisema utaishi haki, itahitajika busara, itahitajika uhodari, ushupavu katika magumu pia, kuvumilia. Alafu inahitajika pia kiasi. Kiasi. Sio mtu kupelekwa pelekwa na vionjo vya mwili. Jicho tu likisema hivi hapa nimeona kitu fulani, nenda wewe tayari kule. Mkono umeona kitu fulani tayari kwenda kuchukua. Hapana. Kiasi. Tusisukumwe sukumwe, tusipeleke pelekwe na vionjo vya mwili. Inabidi sisi tuviendeshe vionjo. Yaani vionjo visitupeleke peleke. Yaani inabidi tuviendeshe, yaani tuvifanye tunavyotaka, sisi ndio madereva. Tufanye tunavyotaka.